Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani, leo tupo katika darasa la mfumo wa majini. Darasa hili litafundisha mengi kwa wale ambao wanahitaji kuita majini. Ili uweze kuita majini, kuna maandalizi ambayo unatakiwa kuyaandaa. Maandalizi haya ni yapi? Lazima uandae maandalizi kwanza ya mwili wako kuwa msafi. Hichi ndio kitu cha kwanza kwanza kabla ya vingine. Ukitoka hapa, andaa mazingira sehemu ambapo unamuita huyo jini. Ukishaandaa hivyo, basi andaa na buhuri ya huyo jini ambayo unataka kumuita. Kila jini ana buhuri yake. Usikudanganye mtu kuwa majini yanaitwa hovyo hovyo tu. Hapana, majini yana staili yake ya kuitwa. Majini yana vitu vyake vya kutumia ili umuite. Tumia buhuri labda ya jini Maimuna, basi atakuja Maimuna. Tumia buhuri ya jini Kipoza, basi atakuja jini Kipoza. Tumia buhuri ya jini Jabali ama Sultani, basi atakuja Sultani ama Jabali. Lakini si mtu anakwambia tuchoma hivi jini atakuja, weka hivi jini atakuja. Hapana. Staili za kuita majini ni staili nyingi sana, na kila jini ana staili yake ya kuita. Ukitaka kumuita lazima uwe na staili zake za kumuita. Unapotaka kumuita jini hao, lazima uandae vitu hivyo nilivyovisema. Uandae na marashi yake pia, na unatakiwa kuchora duara na kwa ajili ya kumuita jini huyo. Duara hilo ambalo utalichora, unaweza kuchora duara kwa kutumia chaki, ama unaweza kuchora duara kwa kutumia unga wa sembe, lakini duara lile lisikutane, libaki upenyo kidogo kama mlango wa kumwitia yule jini. Maana ukifunga duara ina maana umemfukuza jini huyo. Ama unaweza kutumia chumvi ya mawe ukainuia, ukazungusha duara yako na ukaacha nafasi ya mlango wa kumwitia jini huyo. Unapochora duara ile, basi utachora na nyota ndani yake duara, na utakaa ndani ya duara ile na nyota yake. Sawa? Utaanza kufukiza buhuli anayotaka jini yule, na pia utazungushia udi, na pia utatumia mishumaa ya aina tofauti, mfano ikiwemo mshumaa mweupe, mshumaa mweusi na mshumaa mwekundu, pia na mshumaa wa bluu bahari.
Mishumaa ambayo ni minne ikiwa na rangi tofauti tofauti. Changanya rangi zozote, sio lazima ufuatishe rangi ambazo huwa zinatakiwa, nyekundu, nyeupe, hapana. Tafuta mishumaa ambayo iko tofauti, mishumaa minne, kwa maana huyu jini unayemuita hana makuu, na hata katika ujio wake utaona kwamba hakuna.
Lakini pia inaangalika ni jini gani unamuita ili utumie mshumaa aina gani. Kama unatumia mzimu, unataka kuita mzimu, basi unaweza kutumia mishumaa meusi na mshumaa wa mwekundu pamoja na mweupe.
Baada ya hapo utatakiwa upate peni ama kalamu nyeusi, lakini hapa kwa wewe ningekushauri upate chaki, ama kama utashindwa kupata chaki upate mkaa.
Kama unatumia jini ambaye ni Maimuna, basi unaweza kutumia bluu bahari, mshumaa wa bluu bahari na mweupe na mwekundu pia.
Lakini kwa wale ambao tayari wamesha advance, wameshaita majini wakaja na wakazungumza nao katika video za nyuma nilielekeza, basi mnaweza mkatumia chumvi, kwa maana nyie tayari ile mediumship yenu imekuwa kubwa.
Sawa? Mweusi utauacha. Ushanielewa ndugu yangu?
Kwa hivyo mnapokuwa mnaita, unakuta una nguvu ya kuweza kuita kiumbe ambacho ni zaidi ya kile cha kwanza ulichokuwa umeita.
Kama unavyoona hapo, nimekuelekezea chaki, utachora duara lako kwa kutumia chaki, lakini ukumbuke kuwa duara alifungwi, linaachiwa mpenyo kidogo.
Kwa maana unapoita jini, wanasikia majini wengi katika muda huo na watasogea wengi. Hivyo utakavyokuwa wewe selective, ndio wale wengine watafanya nini?
Na jini huyo unapomuita uwe umejikamilisha.
Wataondoka. Tuangalie katika kitu kingine ambacho utatakiwa uwe nacho.
Usitengeneze hofu ya uoga.
Utatakiwa uwe na mchele ambao ni mchele, unaweza ukawa ni mchele ambao umepikwa.
Unatakiwa uwe umejikamilisha uaminifu, kujiamini, kujizatiti. Sawa? Ndipo unapomwite jini huyo, kwa sababu jini huyo wanaweza kabla hajafika akakuletea vitisho kidogo vya upepo, kimbunga. Ukiogopa ataona wewe unamuoga. Mimi ni haya tu, ukihitaji elimu nitafute, subscribe.